Tupo na Edgar Kibwana, miongoni mwa watangazaji wakubwa sana wa michezo hapa nchini Tanzania, na tumezungumza vingi kuelekea AFCON ya mwaka 2027. Bila shaka waliopita tayari umekwisha kumaliza. Mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na sajili ambazo zimefanywa na vilabu vyetu vikubwa hapa nchini, nikimaanisha Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Tuanze na Simba Sports Club.
Simba wanaingiza timu mpya tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo sioni kama yatafanyika maajabu makubwa sana, lakini mimi ni muumini wa kutoa nafasi kwa maana ya timu ikatengeneza muundo wa kucheza kama timu. Wachezaji walioingiza sio wabaya, ni wachezaji wazuri sana, lakini wanahitaji muda kuweza kuzoeana kwa sababu almost timu yao yote ni mpya, zaidi ya asilimia 65 mpaka 70. Ukiacha wale ambao wamebaki, the likes of wakina Ngoma, wakina Salim goalkeeper, kina Kapombe, Mohamed Hussein, kina Mzamiru, wamebaki wachache ambao wanaungana kundi kubwa sana la wachezaji wapya ama wageni, kwa sababu ukisajili wachezaji 12 mpaka 13 maana ni almost timu mpya hiyo. Kwa hiyo kwa Simba, kwa usajili wao inawezekana kimkakati ni usajili ambao umeangalia mbali wa kuja kutengeneza ama kurudisha utawala wao katika ligi kuu na mashindano ambao wanashiriki, lakini viongozi wa Simba wanahitaji kuambia ukweli mashabiki wao. Hapo katikati walikuwa wakiwaongopea, sema hivyo, walikuwa waambii ukweli kiasi kwamba mashabiki wakawa wanajawa na matumaini kibao ya Simba kufanya vizuri, lakini kumbe kiuhalisia hawakuwa na timu ya ushindani kushindana na either Yanga ama Azam ambao wameonekana kujiimarisha kila kukicha. Kwa Simba timu yao ni mpya, tuwape nafasi na siwaoni wakichallenge kwa ubingwa msimu. Ikitokea kwangu watakuwa wamefluke, watakuwa wamebahatisha, nitumie lugha hiyo, kwa sababu misingi ya kujenga timu huwa ni mchakato, ni process. Kwa Simba naweza nikaishia hapo kwamba waendelee kuijenga timu yao.
Sawa, tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye kikosi cha Simba, kabla tujaendea msimu mpya wa 2024 2025, tayari tumeshuhudia kesi mbili, mchezaji Lameck Lawi pamoja na Awesu Ali Awesu ambaye hii leo ametangazwa kurejeshwa kwenye kikosi cha KMC. Pengine kwa jicho lako la kichambuzi umegundua tatizo hasa liko upande gani?
Tatizo lipo kwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana ya kwamba mchezaji anasema hataki kubaki KMC. Kwa nini mnamlazimisha arudi? Na ndio maana akatoa maneno ya kwamba yuko tayari kwenda kuvua Unguja kuliko kurejea katika klabu ya KMC. Na hakuna mkataba duniani ambao hauvunjwi. Tumekwisha shuhudia, nakupa mfano moja, inawezekana nje ya mipaka ya Tanzania, Neymar. Barcelona aliweka namna ya kwamba Neymar akitaka kuondoka afanye moja mbili tatu, ikiwemo kiasi cha fedha. Kaja na hela, wakashangaa. Umezitoa wapi? Hiyo haikuhusu umezitoa wapi. Nyewe masharti ambayo mmeweka nimeweza kuyafikia, nataka kuondoka. Kwa Awesu kiukweli, kwa taarifa ya leo imenishangaza mimi, na sio tu mimi, nimeona wadau wengi sana. Mkataba ulikuwa ni makubaliano baina ya KMC pamoja na Awesu. Kama KMC katika ule mkataba kulikuwa kuna kipengele kwamba ukitaka kumwacha sawa, wanampa notice na mshahara wa mwezi mmoja, wa yeye asiwaache kama kila kitu kipo katika mkataba. Kwa hiyo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji katika hili wamepuyanga.
Okay.
Wamepuyanga na Awesu amepaswa kuwa mchezaji free kujiunga na Simba kama ambavyo yeye ametimiza masharti yote ya kuondoka katika klabu ya KMC. Na iwe angalizo kwa clubs kwamba kuna wakati hizi klabu huwa kama zina wachukulia poa wachezaji. Na ni klabu hizi hizi ni mabingwa kuacha kweli wachezaji. Kuna wakati ukifuatia za mchezaji fulani ameachwa kwenye misingi ipi? Kesi zipo nyingi sana wachezaji kidai stahiki zao kupitia kwa hiyo hiyo kamati. Lakini kwa hili kwa Awesu alipaswa kusikilizwa na kuachwa kwenda kule anakotaka yeye kama ametimiza masharti ya kimkataba. Inawezekana shinikizo ni kwa federation kuona kwamba kusiwe na urahisi wa mchezaji kutoka kuvunja mkataba kutoka katika klabu moja kwenda klabu nyingine, kwa sababu mchezaji ni mali ya klabu, lakini kama ipo katika makubaliano, ndio maana mkataba ni makubaliano ama maridhiano ya pande mbili, why not asivunje mkataba? Tumeona Dube mpaka akaweka mgomo kutokwenda mazoezini. Azam akasema, of course naliweka wazi, kama klabu itafikia kiwango hichi cha fedha sitakuruhusu. Kaja na mzigo.
Nataka kuondoka, wamruhusu. Kwa Awesu naamini kwa maslahi mapana ya mchezaji, kwa sababu FIFA moja ya sheria yao kubwa kwamba mchezaji acheze. Hakuna mchezaji labda afungiwe kwa sababu mbalimbali, labda kuwa na double signing, kasaini katika klabu mbili tofauti, kimakusudi zaidi watakufungia. Ukihusika na mchezo wa kamari watakufungia. Lakini kama upo katika hizo neutral masharti hayo na bado umeweza kukizi masharti ya klabu yako, kwa nini? Ni kwa Awesu kwangu anapaswa kuwa mchezaji huru kucheza Simba.
Sawa, taarifa inadai kwamba tayari amerejeshwa kwenye kikosi cha KMC na tumeshuhudia pia welcome back kutoka kwenye kikosi cha KMC, lakini mchezaji ni kama hana mapenzi tena kuendelea kusalia kwenye kikosi cha KMC. Hatuoni kama anakwenda kupoteza uwezo wake wa kucheza.
Nafikiri haina afya kubwa sana kwa KMC pamoja na mchezaji Awesu. Mwisho wa siku kama mchezaji ameonyesha nia ya kutaka kuondoka, ni KMC kuridhia aondoke. Anaondokaje? Ni namna ambavyo walikubaliana vipi na mchezaji. Ukisema welcome back ni welcome back ya kinafiki, imekaa kinafiki sana. Lakini mwisho wa siku unamkaribisha mtu ambaye hataki kuja katika klabu yako. Ni unajizodoa wewe mwenyewe na watu wanakuona ajabu katika ulimwengu huu wa kileo. Mpira umepiga hatua sana. Nafikiri KMC ambao wanasifika kubwa sana ya ku groom talents. Leo hii Waziri Junior baada ya kuhangaika sana, moja katika wachezaji ambao wamefanya vizuri sana msimu uliopita chini ya project ya Amor. Kwa hiyo unaweza kaona wana nafasi ya kuwatengeneza kina Awesu wengine, wakamwacha huyu aende zake, wachukue hela.
Tunawazungumza wananchi Young Africans kwa sajili ambazo wamefanya, lakini pia kile ambacho wamekivuna kwenye michezo miwili ya Ngao ya Jamii. Tunaiona performance ile ile ya Young Africa kutetea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kombe la CRDB, pamoja pia na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Bila shaka juu ya hiyo, wana kikosi kizuri sana, kimekaa pamoja muda mrefu, wameongeza tu tija ya kikosi kwa baadhi ya maeneo. Eneo la ushambuliaji toka Gede kaingia Prince, lakini vivyo hivyo eneo la ubunifu MVP yupo, wamembakisha, lakini ameongezeka Chama, kwa competition itakuwa kubwa katika eneo hilo. Eneo la midfield wanajua Aucho anaelekea ukingoni, Azizi Andambwile ambaye anakuja na role mbili, anaweza akacheza kama bek, anaweza akacheza kama CDM kama defensive midfielder. Eneo la fullback ya kushoto Boka tumeona katika michezo hii ya Ngao ya Jamii anakofa vitu vingi sana katika staili yake ya uchezaji. Kwa hiyo quality yao wameiboresha na inaendana na malengo ya kwamba wanataka kucheza nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa Yanga bila shaka hatuhitaji kuwazungumzia kwa maneno mengi sana. Wana timu ile ile, wameiongezea watu wa maana wa kuweza kuisakafia timu yao ikafanya vizuri zaidi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kingine ambacho ni bingo kwao ni kumbakisha Gamondi. Anaijua project na yeye kubaki ina maana kuiendeleza project pale ilipoishia msimu uliopita. Bado nawapa nafasi ya kutetea ubingwa wao kwa maana ya ligi kuu, lakini vivyo hivyo CRDB Federation, ingawa watapata ushindani mkubwa sana kutoka kwa Azam. Azam nao kubaki na Bruno Ferry pamoja na Dabo itawapa challenge kubwa sana Yanga, kwa sababu tuliona msimu uliopita namna walivyoenda ngadu kwa ngadu katika ligi, walifungana wote na wameongeza baadhi ya wachezaji Azam kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi chao. Umeona Sila yuko vile vile, Feitoto anaendeleza pale alipoishia. Nimemwona bahati mbaya sana wanamkosa Yaya Zaid. Mechi ya juzi nimemwona Mutasingwa alikuwa anapata shida sana ya kutengeneza muunganiko yeye na James Akaminko. Lakini bado wana watu wengi pia katika eneo la midfield. Ni swala tu la utimamu wa kimwili wa wachezaji waweze kuingia katika mfumo wa Azam na kuweza kuchallenge ama kumchallenge Yanga ama Simba katika mashindano ya ndani na ya kimataifa.
Sawa, wakati tunazungumza mashindano ya kimataifa, Coastal Union pia wanakwenda kutuwakilisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Takriban miaka 35 imepita. Hii leo tumewashuhudia tayari umefika pale nchini Angola kwa ajili ya kuwavaa FC Bravo. Neno lako ama jicho lako la kichambuzi, unawaona Coastal Union wakienda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho ukilinganisha pia na sajili ambazo zimeingia kwenye kikosi?
Kwa ufupi sana, waende wakajifunze, wasiende kushindana, waende wakajifunze kwa sababu wamekwisha shiriki miaka ya nyuma, miaka 80 wakati huo wakiwa mabingwa, lakini imepita muda mrefu sana. Mashindano ya kimataifa yana namna yake ya ushiriki. Wao wakubali kwamba tunakwenda kujifunza. Ikitokea wakafanya vizuri basi iwe bonus kwao. Wakati mwingine kwenda kushangaa shangaa sehemu inakupa Picha ya namna maisha jinsi yalivyo, kama unatoka kwako enda kushangaa sehemu. Kwa hiyo kwa Coastal Union, kwangu mimi waende wakajifunze kwamba kumbe kusafiri gharama zake ni hivi, kumbe kuna fitina za nje ya uwanja. Kumbe wakijifunza hivyo itawapa hamu ya kutaka kupambana kumaliza katika nafasi tena za juu kucheza michuano ya Afrika. Lakini kusema kwamba wana uwezo wa kutea changamoto, hapana, siwaoni. Lakini itakuwa ni sehemu sahihi ya wao kujifunza zaidi kwamba kumbe ushiriki wa michuano ya kimataifa upo katika namna hii.